Siishi neno uwapo karibu, nipate lolote si taabu, kifo na kaburi ya viumbe, nitashinda kwako Bwana, kaa nami. Yesu usiniache, usiniache, msaada kweli pekee. Bwana kaa nami, kaa nami, usiniache. Wewe msaada kweli pekee. Inua mkono mmoja juu namna hii, namna hii. Vigelegele kwa Yesu. Bwana kaa nami, kaa nami, usiniache. Yesu msaada kweli pekee. Wewe kaa nami, usiniache. Wewe msaada ili pekee. Nilalapo nikuote wewe, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Kuna mahali umenitoa, hapa nimefika, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Kuna mahali umenivusha, na sasa nimefika, leo ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe
ni Ebeneza.
Ebeneza, Ebeneza, wewe
ni Ebeneza.
Ebeneza, Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe
Ebeneza.
Ebeneza, Ebeneza, wewe
ni Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe.
Wapi shangwe kwa Yesu? Haleluya.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.
Ebeneza. Ebeneza. Inua mikono yako juu namna hii, juu namna hii. Yesu wewe ni Ebeneza kwenye maisha yetu. Namna hii, namna hii. Piga Yesu vigelegele.
Oh Yesu, unastahili. Tunaitukuza jina lako Bwana, tunaitukuza jina lako Mtakatifu. Mbinguni wanainama wakisema ni wewe, mbinguni wanainama wakisema ni wewe Bwana. Nasi tunaungana nao, nasi tunaungana nao, nasi tunaungana nao, nasi tunaungana nao, nasi tunaungana nao. Unaweza nisaidia kumwadhimisha Yesu? Unaweza kunisaidia kumwadhimisha Yesu? Unaweza kunisaidia kumwadhimisha Yesu? Unaweza kunisaidia kumwadhimisha Yesu? Usisubiri nyimbo ya kuabudu, muadhimisha Yesu kwa maneno yako. Yesu anatamani kusikia sifa zako kutoka kinywani pako.
Kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani.
Mwambie Yesu wewe unastahili. Mwambie Yesu wewe. Wewe peke yako Yesu. Bwana wastahili, wastahili Yesu, wastahili Yesu, wastahili, wastahili Baba. Unastahili Yesu, unastahili, unastahili Yesu, hakuna mwingine ila Yesu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
Stranger is danger, you know. Hallelujah.
Amen.
Mgeni ni hatari kama mjui. Ndio maana Ibrahim alivyoona wanapita karibu na akamwambia njoni, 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 njoni. Hamwezi kupita hapa hivi hivi. Njoni, njoni, njoni. Tena kaeni hapa. Kachinja. Kamwambia mama tengeneza chapati. Kawapa na supu. Ehe, ninyi ni kina nani? Walipoangaliana uso kwa uso kila mtu akasoma ni wajumbe kutoka mbinguni. Ibrahim akainama hivi. Akasema leo mbingu imenitemea mate. Haleluya. Waliposimama tu hivi wakamwangalia Ibrahim. Wakamwambia na mkeo Sara majira kama haya atazaa mtoto.
Amen.
Kwa hiyo mgeni wako ni malaika wako, amekuletea habari njema katika jina la Yesu.
Amen.
Geukia huyo mgeni mwambie napokea baraka zangu kutoka kwako kwa jina la Yesu.
Napokea baraka zangu kutoka kwako kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Basi baada ya hapo tuna ushuhuda. Hebu nitangulize watu wawili.
Haleluya. Kabla ya shukurani ya wapendwa wetu tumtangulize Tony. Si ndio jamani? Unajua ni vizuri kanisa lijue kwamba sio tunawatengeneza watu. Hapa duniani kiukweli usidanganywe, kuna makanisa yanatengeneza watu. Na kuita pale ofisini na kuambia dada, yani nikisimama baadaye mwenzangu nikiweka mkono juu yako, sema alafu ionekane Isaac ana upako. Unaona eh? Nimeenda mahali fulani kama mshirika tu. Nikakaa na mimi tena walinikaribisha kweli. Unajua wakati huo nilikuwa na kitambi kimejaa kidogo kwenye kasuti kangu. Walinikaribisha kama bosi, nikakaa kama mzee wa kanisa. Hapa hapa da. Haleluya. Kwa akasimama nabii akasema watu wawili, huyu mzee wa kanisa na huyu mgeni, naomba ofisini. Kwa hiyo nikapelekwa ofisini tukakaa pale. Hii wewe ni Mr. nani? Nikamwambia Isaac Laizer. Umetoka wapi? Longido. Akajua huyu ni Masai kabisa kutoka dunia nyingine wa Masai. Nikamwambia hapa bana, wageni wanapokujaga lazima tuwaweke tunavyowaweka washirika. Ehe. Kwa hiyo saa ile nitakaposimama usiogope, utasimama mbele ya kanisa lote uchangishe. Wewe unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi nafanya kazi ya kanisa, lakini sisemi ni mtumishi, si ndio? Lakini nafanya kazi ya nini? Alafu na ya madini. Mimi napenda madini, kwa nachimba mpaka hizo atakaponiita, nachimba madini, napenda. Ukienda nyumbani kwetu utakuta makorokoro niliyokota wakati nilikuwa mdogo kabisa kwa mama yangu. Kaweka mpaka kwenye kabati la mama yangu. Mama akihama na hama naye. Makorokoro ya mawe yanayoonekana, mengine ana sura kama ya mtu, mengine ametoboka toboka, mengine mazuri yamechongoka chongoka. Nilipopata akili ndio nilijua hayo sio madini ya kuuza. Lakini yako kwa mama yangu. Nilipoenda Zanzibar nikazama chini ya bahari kule Kilindini, nikafungua macho nikaanza kuokota mawe kule chini ya kilindi cha bahari kule Zanzibar na Afrika Kusini. Wale marafiki zetu mama nawakumbuka. Tena nilikuwa nawaambia mimi Wamasai wao hawaogagi, wanangoja mvua iwanyeshe. Kwa hiyo mambo ya kuogelea na maji na Wamasai hawajui, wakafikiri na mimi sijui. Kwa hiyo wakachukua boti paa katikati ya bahari. Kwa hiyo wakapanga wao wenyewe. Wakapanga kwamba huyu ngoja tumfundishe maji. Lazima mchungaji wa Kimasai anywe maji. Haleluya. Kwa wale vijana wakapanga wao. Mimi nikaja nikavalishwa snorkeling zile za kuogelea. Lakini kabla nikaambiwa inatakiwa kwanza ulale juu ya hii meza. Kwenye zile boti hapa kuna mbao fulani pana. Nikaambiwa lala hapa alafu uhudumiwe kwanza na wapendwa wako kutoka Afrika Kusini. Alafu unafunika macho. Nikajua ni surprise ya wazungu. Si unajua surprise ya wazungu. Kuna kandola hapo karibu. Kwa hiyo wakaja watatu wanaume wakanishika harambee. Wakaniambia umewaokoa Wamasai kule Masaini, jiokoe mwenyewe. Wakanitupa kwenye maji tu. Kwa hiyo nikazama kwenye maji, nikafungua macho kuangalia lile liboti nisije nikanyanyuka pale ikanigonga. Kwa hiyo nikaambaambaa taratibu nikanyanyuka. Nikapuliza maji. Nikamwambia sasa njooni, hakuna kuvaa snorkeling. Wakashangaa, nachomoka mpaka maji yanakuja hapa. Naambia njooni, hakuna kuvaa hiyo makorokoro ya kuogelea. Rukia ndani ya maji. Akaruka wa kwanza, akaruka wa pili, akaruka wa tatu. Wadada nao walikuwepo wakaruka. Tulipokuwepo kwenye maji nikamwambia nawapa zoezi. Kwenye suruali yangu pale kuna laki nzima. Atakayechomoka tuone miguu yake ukichomoka hivi kwenye maji, tuone nyayo zako huku. Hiyo laki nenda akachukue. Subutu. Hawajui nimejifunza wapi na nani, Masai kutoka porini ndani ya bahari. Halafu zoezi la pili, zama mpaka uchukue udongo ulioko hapa hivi utuletee kokoto. Laki ya pili unachukua. Nao wakaapa kama hakuna tunakuchangia kila mtu laki laki. Nikasema muujiza wa kwanza. Haleluya. Chomoka chomoka na wewe. Hivi kwenye maji kweli usimame hivi alafu uweze kutembea juu ya maji. Si ni Yesu tu, hata Petro alishindwa. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo muujiza wa kwanza nikaanza kudaka. Walikuwa sita, nikaanza kudaka laki zangu ngapi jamani? Kwenye maji hata mimi nilizidiwa, lakini nilichukua yale makorokoro nilipeleka mpaka kwa mke wangu. Yale masira ya nani? Si unakumbuka eh? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo muujiza wa Yerusalemu inakuja kwako na wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo hatutengenezi watu. Akaniambia utakaposimama, kwa sababu nitachangisha kanisani, Sema milioni 10 lakini usitoe. Sasa mimi ni mgeni nikisimama tu kwenye mchango wa kanisa hapa ni milioni 10. Atakaye nifuata unafikiri atasema 5,000? Si nitakuwa nimevuta wale wenyeji pamoja na wageni pamoja nami. Nikakaa hapo kimya, nikamwambia mtumishi wa Mungu, toka nimezaliwa na mama na baba yangu sijawahi kutoa mauongo mbele ya watu, licha ya kanisani, mbele za Mungu. Ndio nikamkodolea macho nikamwambia mimi ni nabii, ni mtumishi wa Mungu, ni mtume. Naongoza makanisa, nimeshafungua duniani zaidi ya 52 makanisa nimepanda. Kwa anaoendana na wewe sio mlaghai, sio mdanganyifu. Na kanisa liko katikati ya jiji la Dar es Salaam la kutengeneza watu. Ukiingia humu ukikutana na sura yote ya kukutengeneza, toka tu angalia ule mlango alafu uteme mate useme Yerusalemu tu, sitarudi tena kwako. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Lakini wana wa Injili, wacha Injili wachonge katika jina la Yesu.
Amen.
Wacha Injili wabariki katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa siku ya kwanza ninakuja kupitia hii njia, nimeona nyumba ya Tony anakoishi ina msalaba kwa juu. Ndio Bwana akaniambia ingia kwenye hiyo nyumba, ongea na wenye nyumba. Nikamkuta mrembo wake. Namuuliza baba yuko wapi? Ananiambia ametoka kwenda kwenye kazi. Nani mwenye hii nyumba? Kwa sababu naangalia nyumba lakini juu naona msalaba. Mama anashughulika zake kupika chapati, ajui huyu ni nani. Wewe jirani yako, mimi ni mgeni kwako, hujui mimi ni nani.
Mimi ni mgeni kwako, hujui mimi ni nani.
Lakini kumbe alikuwa nabii kwa ajili ya nyumba ya Tony. Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo nikawasiliana na mama mwenye nyumba, tunataka kuweka kanisa hapa. Si nimeona msalaba. Mama akakubali. Tena akaniambia na mabinti yangu hawa wahubiri wa lokole, mmoja yuko Mtwara, mwingine Marekani, nani na Injili. Mama mwenye hiki kiwanja, imagine, aliyenisaidia kuunganisha hiyo connection ni huyu mtu wa Mungu. Nami nikawanenea kwa Mungu wa majeshi. Mungu hatawaacha. Amesimama kidete kwenda ofisini, kwenda kwa majirani, kwenye kesi ya sauti na kutokuweka kanisa hapa, alikuwepo mwanzo mwisho. Mwisho akaniambia jamani, tunataka mtoto. Nikamwambia hiyo tu. Kwa Yesu yote yawezekana.
Amen.
Tukalia kwenye hii madhabahu, wawili wakaingia pa, mmoja akaenda mbinguni na mmoja akaachiwa. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Akaanza kazi zake tu za kawaida. Baraka za Jerusalem zikaambazana pamoja naye. Na leo amekuja hapa anataka abariki usafiri wake wa pili. Tumebariki bajaji kwenye wewe madhabahu na leo tunabariki Premier. Hebu sema Premier. Tony, hebu shuhudia kidogo tu, shuhudia kidogo tu maneno machache. Alafu muje tuwabariki na ufunguo wa gari yako. Unajua ni vizuri ushuhuda unaoishi. Unajua ushuhuda unaoishi manake mtu mwenyewe anaishi, amefanya mwenyewe, amebarikiwa mwenyewe. Si unaona hata mwili unaonyesha ni mtu kubarikiwa. Na sisi Yerusalemu hatuogopi ukivaa pete, maana hata yakija ya majini sisi hatuogopi. Kwa hiyo ukipata la dhahabu ndugu, na sisi tunachimba dhahabu najua. Ukitaka tunakuletea. Saa hii 300,000 ndio gramu hii. Kwa hiyo tunavaa. Vaa! Sisi hatuogopi hata wakija wenye mapete ya mashetani. Hatuogopi. Yanatoka mashetani, wewe unapona, unaendelea kubarikiwa. Nisaidie kusema amen. Hata limsalaba ukivaa sio mbaya, msalaba wa dhahabu. Sisi tunavaa. Unajua mrembo, unajua nikwambie kitu. Hakuna farasi yeyote duniani anayembeba mfalme mchafu mchafu. Wewe kumuona wapi? Mwambie jirani yako wewe ni farasi wa mfalme. Hebu simama kijana wangu mwenye kisuti chake na gold gold na hebu muangalieni huyo kijana. Hebu geuka tu hivi waone ile msalaba lako. Dada yupi asiyekubali kuolewa na mwanaume kama sio anampigia kifua maana mgini ni baba wa watoto wa watu. Haleluya. Lakini wewe ni farasi unayembeba nani? Mfalme. Lazima upambwe. Mrembo wa Yerusalemu hatutaki mchafu mchafu. Tunakemeaga pepo, tunasema toka pepo mchafu. Kwa hiyo mtu mchafu mchafu anaambatana na hao nisio wataja. Lakini warembo wa Yerusalemu ni wasafi. Wanatembelea kucha. Haleluya! Na wana wa Yerusalemu wanafanikiwa na kubarikiwa katika jina la Yesu. Tushuhudie mtumishi wa Mungu kifupi, alafu tumtukuze Mungu pamoja nawe na familia yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tulioanza nao Nadhani wananifahamu vizuri sana.
Leo angekuwepo AJ Plus, maana ndio tulikuwa tunaruka nao kimanga.
Yeah. Yeah. Mimi na mke wangu anaitwa Helena.
Helena, punga mkono jamani, aonekane mrembo wa Tony. Yuko pale nyuma.
Sisi tumeoana toka mwaka 2010.
Ndio.
Tukawa tuna mtoto mmoja huyo Erika.
Ndio, simama kijana tukuone rafiki yangu. Mwanaume wa nguvu.
Lakini baada ya hapo kwenye swala la watoto likaa gumu, tukaenda mpaka kwa madaktari bingwa TMJ, wakatuambia kwamba huyu mama hawezi kupata mtoto aliye hai ambaye anaweza kukaa tumboni mwake wiki 27.
Ndio, ndio. Wao ni madaktari.
Sasa ya na hiyo ilikuwa ni mimba ya pili.
Pili kuharibika.
Ya baada ya hapo tulikaa toka mwaka 2018 17.
Jamani.
Tukawa tumekata tu tamaa kwamba hicho kitu hakipo tena.
Kata tamaa kabisa. Tuendelee kuishi tu.
Ya. Lakini baada ya kukutana na wewe sasa, nikaa nimekupa historia kidogo ya maisha yangu.
Ndio. Kabisa.
Ukaniambia, Tony, una uhitaji wa mtoto?
Ndio.
Nikakwambia ndio.
Ndio.
Ukaniambia utabeba.
Inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Mwambie kwa sauti asikie.
Kweli Mwenyezi Mungu akatubariki, akapata mimba,
Amina. Ndio.
na ilikuwa kila baada ya Jumatano iwe Ijumaa alikuwa anakuja anaombewa.
Ndio.
Mwisho wa siku tukabahatika kupata watoto wawili mapacha pale Masana.
Ndio.
Mmoja alisurvive kwa muda kama wa siku moja, ndo akabaki huyu binti ambaye alikuwa nimembeba,
Akabaki Clara. Pe Yesu makofi kwa ajili yake.
akabaki Clara.
Anaendelea kung'aa.
Baada ya kutoka hospitalini, nakumbuka mama mchungaji alikuja ndani akasema mtoto kama ameshaingia ndani, ngojea apate maombi kidogo.
Ndio.
Nakumbuka walitaka ushike wewe, lakini kwa sababu kilikuwa kama ngumi, alikuwa na kama sio kilo 1, kilo 2.
Yaani kwenye shuka tulikuwa tumuoni vizuri. Sasa mimi nakusanya mikono yote. Mama akaona wacha ashike. Mama wacha ashike.
Unaona?
Hivi.
Kwa hiyo kiukweli mimi namshukuru Mungu.
Amina.
Wangekuwepo kuna watu ambao hata nisipozungumza wanajua, mama mchungaji, baba mzee wa kanisa, mke wake, AJ Plus, huyu hapa, dogo, huyu, wengi tu wananifahamu, kwa ima wananifahamu.
Ndio. Wengi.
Kwa hiyo hichi ninachokizungumza wao ndo wanaojua, sio mimi tena.
Kabisa ni ushuhuda unaoishi.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kila ninapokipata, japo kuna mtu mwingine anaweza kusema huyu kaka anajivuna, lakini mimi sijivuni. Kama niliweza kununua bajaji na ikabarikiwa na haikupata ajali mpaka nimeiuza.
Amen. Kwa Yesu makofi ya juu kabisa. Haleluya.
Sasa kama Mungu amenipa hichi nacho cha pili, kwa nini kisije hapa?
Bwana. Mwambie jirani yako kwa nini kisije tena madhabahuni? Haleluya.
Haya.
Hebu tuambie kidogo, wakati ulipokata tamaa, wakati unamuona huyu mama bado ni mdogo mdogo, mawazo yako ulikuwa unawaza nini? Mpaka kusema
Ndugu aliniambia ni wewe mwanamke mwingine,
oh, washindwe kwa jina la Yesu. Mgeukie jirani yako mwambie ndugu hao sio wazuri. Unaona? Yaani kidogo tu jamani waachike. Shie. Na hujawaza kwenda mkono wa kushoto.
na haiwezi kutokea.
Kwa Yesu makofi. Wangapi wanasema hata majaribu yaje kiasi gani siendi mkono wa kushoto? Muamini Yesu naye atakutendea katika jina la Yesu.
Mimi nadhani Jerusalem ni zaidi ya familia,
Amen.
kwa sababu hata kipindi, na ndio maana nilipopata taarifa kwenye group kwamba kuna muumini mwenzetu amepata matatizo, mimi nilikuwa niko Singida, lakini kwa sababu mimi nilikumbatiwa, mimi nilipewa pesa nyingi sana, hata ikiwezekana kuliko matatizo yaliyotokea juzi hapa hapa Jerusalem Church.
Ndio. Ndio.
Watu walichangishana na mpaka mtoto akatoka zaidi ya milioni 9 nadhani nilitumia kwa Clara mpaka amekuja kurudi huku, na hizo pesa zote zilipatikana na nilikuwa sina deni lolote.
Kabisa. Pe Yesu makofi na vigelegele wa mama.
Kwa hiyo watu wanaosema labda mimi nimetengenezwa ni wao na imani zao, lakini mimi muhusika, mimi sijatengenezwa.
Kweli kabisa.
Mimi nilikuwa na maisha magumu. Tumeenda na mama mpaka Mlandizi kwenda kutafuta shamba la bamia, sio?
Nakulipa bamia.
So nakumbuka mama? Ya, tulienda mpaka Mlandizi kwenye shamba lake. Nataka ni maisha ni magumu.
Magumu.
Sio kwamba sipati kazi, kazi unapata, lakini kila unapopata pesa, pesa inapitiliza, mara mama kaumwa, mara kuna msiba, kwa hiyo pesa zikawa hazishikiki.
Kushoto kulia.
Lakini baada ya kuja madhabahu hii, fedha zimeonekana na vitu vimeonekana.
Pe Yesu makofi ya shangwe wapendwa. Na kwako pia pesa zionekane, na hiyo ushuhuda hapa hapa. Ukipata tu ifanye kazi, isiende kushoto wala kulia. Piga kelele, sema amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kiukweli. Na ndio maana mimi nasemaga hapa mimi ni nyumbani.
Amen.
Nyumba aliyokuwa anaishi ni hii.
Hiyo hapo iliyochorwa hivi.
Hii hapa. Ndio nilikuwa naishi.
Na mimi niliona msalaba kwenye hiyo kona ya hivi. Si. Yesu ni mzuri wa jameni. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, Yesu ni mzuri wa jameni.
Kwa hiyo leo nimekuja, nina sadaka yangu ambayo sijaitoa hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu tu, kwa sababu mwanzo nilitoa nimepata.
Amen.
Na hisi kama nikitoa nitakuja.
Bado itakuja. Yesu makofi. Jirani alitoa 10,000 alafu akaenda akapata muujiza akatushuhudia. Si unaona eh? Jamani, kumbe kutoa kunaleta. Paulo akasema heri mkono anayetoa kuliko mkono anayepokea. Maana kumbe unavyotoa ndivyo unavyopokea. Nisaidie kusema amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, wapambanaji wenzangu,
Ndio.
unaweza ukaona shilingi 100,000 kutoa shilingi 10,000 ni kubwa kweli. Unajua 100,000 utoe fungu la 10, 10,000 wakati una matatizo kibao ni ngumu, lakini kama ukitoa kwa imani unapata.
10,000. Una matatizo ya milioni. Ha. Amen. Mwambie jirani yako ukitoa kwa imani unapokea.
Baba mimi sina kingine.
Amen. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Sasa utaenda kukaa pale pamoja na familia yako, alafu watashuhudia, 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 wote watakaoshuhudia watakuja wote tuwabariki madhabahuni. Mnaonaje wapendwa? Situfanye hivyo. Saa hiyo akishamaliza kushuhudia tunakuja wote kutoa hiyo sadaka ya shukrani, si ndio jamani? Na sisi kanisa tunawasindikiza hawa watu, na saa hiyo naomba ukija uje na ufunguo wa gari lako, tuwabariki watu wote pamoja nawe. Mungu akubariki. Kwa Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu toa. Haleluya. Basi tuna familia ambayo kweli wamepitia pagumu. Kiukweli wamepitia pagumu na wamesema Jumapili ya leo wacha waje washuhudie kifupi neno la shukurani, alafu tumtukuze Mungu pamoja. Najua mapito hapa duniani, Yesu hajatudanganya, kwa hatuwezi kusema haya yanatupata wakati Baba hajatuambia. Alisema ulimwenguni mna dhiki, lakini jipeni nini? Jipeni moyo. Kwa hiyo ni kujipa moyo katika dhiki zote. Siachi kushuhudia juu ya wakati ndio nimeokoka tu naanza kufunguka, kujua kuokoka. Nikakutana na msiba wa mhubiri mkubwa wa Tanzania, yule babu ambaye ametangulia naye mbele za haki, anaitwa Moses Kolola. Amefufua wafu, ameponya wagonjwa, vilema, viwete, vipofu ameona. Lakini ghafla mtoto wake wa kumzaa kafa. Watu wakamdhihaki mpaka kule mtaani. Kwa nini mtoto wa mhubiri mkubwa namna hii afe? Anamuomba Mungu, Mungu anamwambia nimemchukua mwenyewe. Sasa kama amekupa mwenyewe na amemchukua mwenyewe, utamlaumu? Basi yani nikabebaga moyoni hilo kama ushuhuda kwamba hata mimi nikiwa nabii, hata mimi nikiwa mtume, hata mimi nikiwa mchungaji, hata mimi nikiwa mlokole, nimeokoka na mpenda Yesu. Lakini majanga yako duniani, tunapita kwenye mapito. Lakini katika hayo yote tunajipa moyo. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Nisaidie kusema amen. Basi tuwasimamishe wapendwa wetu wapate muda wa kushuhudia, Ibrahim pamoja na familia yake, ili nasi tumtukuze Mungu pamoja nao. Uendelee kujiandaa kwa ajili ya sadaka ya shukrani. Karibuni. Karibuni. Yesu makofi wakati wanakuja. Karibuni familia ya Mungu. Wape mic. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa nafasi nyingine aliyonipatia kujumuika pamoja nanyi, na pia nimshukuru baba yangu na mama yangu kwa kunipatia nafasi ya kusimama tena kwenye madhabahu hii.
Ndio. Ndio. Amina.
Bado na uchungu, siwezi kuongea, lakini
Pole. Pole. Ni saa ya kujipa moyo sasa.
nimshukuru Mungu, nimshukuru Mungu sana.
Kwa sababu amenitetea pakubwa sana. Kiukweli Mungu ametengeneza ushuhuda mkubwa sana kwenye maisha yangu.
Amen.
Na imani kuna siku nitakuja nitazungumza, na nadhani wengi watatumia ushuhuda huu kuvuka mahali.
Amina.
Amen. Kwa sababu Mungu ametuvusha kwenye mengi, Mungu ametupigania, Mungu ametutetea.
Amina.
Kiukweli toka nimefika kwenye madhabahu ya Jerusalem nimemuona Bwana.
Amen. Pe Yesu makofi kwa ajili yake. Hallelujah.
Ninaweza kusema Jerusalem sio kanisa bali ni familia.
Amen. Mwambie jirani yako Jerusalem ni familia. Amen.
Kiukweli Jerusalem imekuwa kama ndugu kwangu, wamebeba nafasi hata zaidi ya ndugu. Kipindi ninauguza Jerusalem ilisimama kwa nafasi kubwa sana.
Amina.
Hata kwenye maombi, kwenye fedha, kiukweli ninamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya madhabahu hii.
Amen. Mtukuze Mungu. Tukuze Mungu. Pe Yesu makofi kwa ajili yake. Haleluya. Haleluya. Amina. Barikiwe sana. Mpe na mama naye tusikie sauti yake kidogo. Sauti ya kujitia moyo. Sauti ya furaha sasa. Sauti ya kumtukuza Mungu sasa. Sio ya majonzi sasa. Sio ya kulia sasa. Karibu mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa msaada wenu na ushirikiano wenu. Nashukuru sana.
Amen.
Tangu tulipofika hapa kanisani na tangu tulipohamishwa hapa. Nashukuru sana.
Amen. Pe Yesu makofi kwa ajili ya mama. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama alivyosema tutampatia nafasi kule mbele wakati unajua kuna wingu linaondoka, alafu unasikia tukushuhudia. Lile wingu likiondoka, akisikia kuendelea kushuhudia, itakuwa ni faraja kwetu tena zaidi kwa siku zijazo. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nafikiri tuishie hapa kwa ushuhuda. Kuna mtu nimemfungia? Kuna jamani. Tuwape hawa wawili chap chap, alafu ndio tuwaombee watumishi wa Mungu. Haya, karibuni mpumzike kidogo, alafu tutawaita kwenye maombi baadaye. Wawili tu jamani, kwa sababu ya muda, si ndio? Alafu Jumapili ijayo tutafungua tena mlango kwa ajili ya shuhuda zingine. Endelea kujiorodhesha shuhuda zako ili mtukuze Mungu. Karibu dada yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kwa wageni ninaitwa Egna Aaron. Nimefurahi kuwaona wageni, mmekuwa wengi siku ya leo, mbarikiwe sana.
Amina.
Mimi ushuhuda wangu kwa kweli nimepita kwenye changamoto la kuhamisha eneo la biashara. Na sehemu ambapo nilikuwa walikuwa wameshanizoea. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo ya kuhama, na ikawa kama ghafla, kwa sababu nilikuwa napangisha sehemu mbili tofauti na watu wawili tofauti. Kwa hiyo mmoja baada ya kuniambia mimi kwa kweli nimestopisha mkataba wa kuendelea na wewe, kwa akanipa changamoto zake ambazo zimemfanya astopishe, nikawa ninawaza kwa sababu ulikuwa umebaki muda mchache sana.
Ndio.
Na zilikuwa zimebaki kama siku kama 15 hivi. Basi siku hiyo ni Jumapili tofauti na hii ya juzi. Nilitaka kuongea na baba mchungaji mama mchungaji, lakini sikupata nafasi, hapana mambo mengi. Basi Jumapili ambayo ndio hii ambayo ilitoka tofauti na hii, nikawa nimeongea nao. Mama akaniambia jipe moyo. Baba akaniambia jipe moyo.
Amina. Mwambie jirani yako jipe moyo.
Jipe moyo.
Hajasikia. Yes.
Kwa hiyo lakini najipa moyo, lakini wakati huo ninawaza ninafanya nini? Muda ni mfupi na ninafanya nini? Basi nikajaribu kuzunguka kwa akili yangu, nikaona nimechoka. Hapana. Mimi kuzunguka nishashindwa hapa sasa cha kufanya. Nikawaambia wasaidizi wangu labda niseme vile. Nikaambia sasa tustop kwa muda kwa sababu ikawa imebaki sasa wiki moja.
Ndio.
Nikasema tunapoendelea sasa huku tunaendelea na kazi na tunatafuta eneo jingine ni ngumu. Kwa hiyo cha kufanya hapa inabidi tustop ndani ya wiki na tupambanie eneo jingine. Lakini wakati huo kwenye wiki hiyo moja mimi nikawa nimejipangia siku mbili za majonzi.
Za kuomboleza.
Haleluya. Wakati huo nimejipanga hizo siku mbili, nashangaa mama mchungaji ananipigia simu. Ananiambia uko wapi mwanangu? Niko nyumbani. Umeshatoka? Kamwambia Nilikuwa nimepanga siku zangu mbili za majonzi.
Oh, umesamehewa, lakini kauongo kadogo kanazaa kakubwa na kakubwa kanazaa dhambi.
Yaani nilishangaa mama amelibeba kama la kwake.
Kwa hiyo
Akawa ananitia moyo. Yaani mimi ndo nimpigie mama nimuulize mama sijui nafanya, ila mama ananipigia ananiambia, mwanangu umeshaamka? Nimeamka. Fanya haraka toka, mimi nikasema mama ameshatoka afu mimi mwenye shida sijatoka. Nikafanya haraka haraka, nikatoka ndani. Nikamwambia mama nimeshatoka, anza kutafuta. Nikasema Yesu. Kwa hili neno naanza kutafuta na mimi naanza kutafuta sasa kwa sauti hii.
Naanza kutafuta.
Kwa hizi siku mbili za majonzi nabadilisha, sio za majonzi tena.
Za kutafuta. Pe Yesu makofi.
Ni za kutafuta.
Unajua neno la imani linamvusha mtu kwenye jaribu. Amen.
Na sehemu niliyopata nikaa nina sababu nyingi, nikaa naona panajaa maji, afu nikapaona ni padogo. Yaani nikaa na sababu nyingi. Mama akaniambia umepata wapi kwanza? Nikamwelekeza, akasema nakuja kupaona. Haleluya.
Amen.
Nikasema mama huyu yuko moto sana. Haya, akaja alipopaona akaniambia hapa mbona pazuri sana. Nikamwambia mama padogo panajaa maji. Maji yanajaa wapi haya? Maji yanajaa wapi hapa? Hapajai maji kwa jina la Yesu, na hapa sio padogo, anza na hapa. Akanitia moyo. Nikaona lakini kwa inawezekana. Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kweli mama amelibeba kama la kwake. Kwa hiyo nikawa nimetumia ile mama anavyoongea adifu, yani adifu ni yeye sasa.
Amen.
Ananiambia hapa panawezekana.
Ndio.
Nikaanza na hapo hapo. Sasa mama kabla hajaja mimi nikaa nimemwita mhusika. Nikaongea naye lakini mhusika hakunielewa hata kidogo. Ila mama alipofika
Nati zikalainika.
zaidi nilimwambia mama, ulilishwa nini udogoni? Yamkini wengine hatuelewi. Kwa sababu mwenye kupangisha alikuwa mdogo mbele ya mama.
Ni neema ya Mungu.
Mama akamwambia njoo hapa, njoo hapa mwanangu.
Njoo hapa.
Akaja, nisikilize sasa, ninataka 1 2 3.
Roho ya mamlaka.
Yaani kirahisi tu. Akasema sawa, itakuwa mama. Nikasema we kaka, mimi tangu nimekuja na bembeleza umekataa.
Muda ule wote umenikatalia.
Mama kirahisi unakubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwambie neno la mama linakufanya upenye. Mwambie jirani yako neno la mama linakufanya upenye.
Neno la mama linakufanya upenye.
Mwambie mtukuze Mungu kwa ajili yake.
Kwa hiyo nikawa nimehamia kirahisi na mama akafanya shughuli zote, yani mpaka sasa hivi wananiuliza, kwani mama yako atakuja? Nikamwambia yeye atakuja baadaye.
Ndio.
Sisi ametuacha hapa tuendelee na kazi. Lakini tunamuona mama yako huko sharp sharp kwa, nikamwambia yule ana makampuni mengi huko. Basi kwa hiyo ninaendelea na kazi, namshukuru Mungu. Pale nimepokelewa kwa, yani niseme kwa ajabu sana.
Amen.
Yani nilivyokuwa ninawaza wanapungua, badala ya kupungua wanaongezeka. Kwa hiyo wale ambao wamekuwa majirani wanakuja pale kupata huduma.
Amen.
Na pia ambao nilikuwa ninawahudumia sikuweka tangazo wala nini, ila watu wenyewe ambao ni wa mazingira yale yale ndo mawakala.
Wanakufuata.
Akifika mteja wangu anamwambia yule pale, wakifika yule pale na watu wanavuka wanakuja.
Wanatangaza wengine. Pe Yesu makofi, pe Yesu makofi.
Kwa kweli ninamtukuza Mungu, ninamtukuza Mungu sana.
Sifa njema inajitangaza. Haleluya. Amen.
Mimi nadhani mnanifahamu. Sina haja ya kuongea jina. Ila nipende tu kusema napenda kumshukuru Mungu kwa aliyonitendea. Na naweza nikasema familia yetu sisi tupo watu 7. Yaani mimi ndo mtu wa kwanza. Yaani ukiangalia familia yetu, mtu aliyefanikiwa kwanza ni mimi.
Pe Yesu makofi kwa ajili yake. Ambia jirani yako na wewe ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Uwe kichwa katika familia yenu.
Nimetokea katika familia kidogo ni ngumu kidogo hata kuelezea, lakini naamini tumekuwa na tumefika hapa tulipo.
Ndio.
Ilikuwa niliahidi kipindi bado niko mdogo nasoma, niliahidi kwamba nitawajengea wazazi wangu nyumba.
Ndio.
Ni kitu ambacho kwa kinaniwazisha sana katika maisha yangu. Nasema nitapambana kadri niwezavyo nitajenga nyumba.
Ndio.
Mwaka jana niliweza kupambana, nikapambana nikajenga nyumba kama milioni 4 hivi naweza kusema.
Pe Yesu makofi. Kijana mdogo tu lakini mpambanaji. Wewe jirani yako na wewe pambana Bwana. Iwe kwa wazazi, iwe kwa mama, iwe kwa baba, lakini pambana Bwana. Ni baraka sana. Haleluya.
Kwa nikajenga nyumba ya vyumba 3 na sebule 2 na jiko.
Ndio. Ndio. Na jiko.
Ila ni kijijini sio mjini.
Si ndio tunaanziaga alafu tunamalizia mjini.
Kwa napenda
Haleluya. Mimi nakumbuka kiapo changu baada ya kusimikwa tu ule mwanzo, mikono ya kwanza ya utumishi. Niliapa kabisa.
Kamwambia Mungu niwe wa kwanza kununua usafiri kati ya wachungaji wote. Alafu nianzie huduma porini nimalizie mjini. Nilikuwa nafikiria Arusha mjini. Lakini sasa tuko kwenye jiji kubwa hapa Tanzania. Haleluya. Kwa hiyo na wewe ukikiri kama anavyokiri Vasco utafanikiwa kwa jina la Yesu.
Kwa napenda kumshukuru Mungu. Si kitu kama kaniwazisha, nikasema sasa namna ya kumalizia ile madirisha. Unajua nyumba unaweza kujenga, namna ya kuifanyia finishing kidogo inaweza sana.
ikawa ngumu
Sasa nikawa kitu ambacho kilikuwa kinaniwazisha sana sana sana. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Tumekuja kwenye maombi. Tulikuwa na Zakayo. Tulikuwa na Zakayo. Tumeomba, tulikuwa watu wanne. Jerusalem, tulikuwa watu wanne. Nilikuwa naomba basi nipate angalau hata fedha ya kuanzia hata madirisha.
Ndio.
Nianzie hata madirisha.
Ndio.
Unajua maombi bana yanasaidia sana.
Maombi ndio jibu.
Yeah, tulikuwa na somo moja ngumu sana kulielezea lakini limenivusha. Nikatoka hapa, tulikuwa na blaza yangu dokta. Nikaenda kazini.
Ndio.
Palikuwa kuna mteja wangu zamani leo kujaga, alikuja zamani sana. Sasa kanikuta tu nimekaa, akaniambia, mbona kama una mawazo? Nimekaa tu hapa, hamna shida tu, hamna kitu chochote kinachoendelea. Nimekaa tu hapa sielewi, sina kazi. Nikamwambia basi njoo ufanye kazi. Nifanya kazi, nimemaliza, akaniambia sijakuzoea hivi. Mimi sijakuzoea hivi. Kusema kweli nilikuwa na wazo kwa sababu yani ukifikiria nyumbani, kwa sababu nyumba ni kwa sababu ya nyumba ambayo anaishi kidogo inaanza kuharibika kabisa, inaweza hata ikadondoka.
Ndio.
So nilikuwa nasema hapa nafanyaje ili nipate pesa nitengeneze madirisha basi watu wahamie, ili finishing ambayo itakuwa inakuja kidogo kidogo, watu wameshafanyaje?
Wakati watu wameshaingia.
Watu wameshaingia ndani. Kwa hiyo akaniambia hivi una chochote ambacho unachohitaji? Unajua mtu akikwambia hivyo, unaweza kwanza kumwangalia kwanza, huyu mtu ananiambia
hivi nikimwambia ataweza kufanya kweli?
Huyu atanisaidia nini huyu?
Unaanza kumkadiria.
Akaanza kumfikiria akasema hamna tu, achana nayo. Akaniambia wewe sema chochote ambacho unaweza kusema naweza kukusaidia, nikakusaidia.
Ndio.
Akasema kwani wewe unataka nini? Unajua kumwambia mtu, yani mtu akwambia tunataka nini? Unaweza kusema kitu kidogo afu baadaye kidogo kumbe
baadaye ukajilaumu kwa nini sijakumwambia hiki.
Nikasema mimi nikaanza kumuelezea namna ambavyo na viongozi wangu wanavyopitia, namna jinsi ambavyo wanavyotamani waweze kuhamia kwenye ile nyumba. Akaniambia sasa kwa nini madirisha yanagharimu shilingi ngapi? Akaniambia, nikapiga hesabu kwa dirisha moja, kwa nilikuwa siongea na dirisha moja inagharimu shilingi 80,000. Nikapiga hesabu kama 600,000. Akatoa dola 300.
Dola mwenzangu.
Dola 300.
Geukia jirani yako mwambie pokea dola kwa jina la Yesu. Jamani, mbona wengine hawataki kupokea dola? Pe mkono mgeukie mwambie pokea dola kwa jina la Yesu. Haleluya.
Akaniambia hii chukua. Unajua makaratasi matatu tu yanaenda kutengeneza madirisha. Akasema sawa asante.
Yesu ni Mungu.
Unajua siamini kwa sababu unajua mtu yani mpaka anakupatia kitu. Ndio mtu anakuwa na imani kweli kweli.
Kabisa.
Yaani ana imani. Akaniambia wewe ukiwa chochote ambacho unaweza kama kinakusumbua
wewe niambie.
Kusema kweli niliwaza sana. Nikasema hapa hapa sielewi. Nikaenda nikatoa, nikaongea na mafundi wakaanza kutengeneza madirisha, madirisha wametengeneza, wameanza kutengeneza. Leo ni ilikuwa ni Ijumaa, wameanza Jumamosi. Nadhani mpaka Jumatano itakuwa imeshamaliza.
Itakuwa kamili. Kwa Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Tukuze Mungu kwenye maisha yako brother. Vile unavyoabudu, unavyomtolea Mungu, unavyochangisha hapa injili, Mungu naye atakuchangia kwa njia usiyojua katika jina la Yesu.
Kweli namshukuru Mungu sana. Kwa sababu sikuamini. Kwa sababu nilikuwa nawaza sasa hivi mwaka nikatamani kweli mpaka nafika mwezi wa 6 waingie.
Ndio.
Sasa hii kweli tutafanyaje? Nitafanya nikisema hapa na hela, nikisema nitoe, nitafeli. Ila Mungu amenitendea.
Mungu ametenda. Pe Yesu makofi kwa ajili yake. Haleluya. Basi tusimame kanisa na watu wote walioshuhudia waje mbele, Tony akiwa na ufunguo wa gari lake. Karibuni watumishi wa Mungu, familia yenu, tusimame kanisa. Praise mmoja ashike mic, tuingie mbele za Mungu kuwabariki watoto wa Mungu. Na muda mfupi tena ya neno la Mungu baada ya maombi haya. Kwa hiyo endelea kujiandaa na sadaka yako. Tukimaliza tu maombi haya, watu wote tutawasindikiza mbele za madhabahu ya Mungu kwa matoleo yetu. Tufunike macho wote tukiwa tumesimama. Tusimame kanisa la Mungu. Tusimame.
Nitie moyo.
Mwambie tena, naomba upokee maneno ya kukutia moyo kutoka kwangu.
Naomba
Maneno ya kutia moyo kutoka kwako.
Nami naanza kwa swali na nataka mnijibu kanisa. Naanza kwa swali, nataka mnijibu kanisa. Kwa nini Yesu alichagua mitume wale 12? Kwa nini asingeanza tu na ni Mungu aanze huduma tu mwenyewe, endelee vijijini ahubiri, alafu watu watawanyike? Kwa nini ameanza mitume? Na ukumbuke kibiblia tunawasoma mitume 12. Baada ya wale 12 wakaja wanawake majasiri walioponywa mapepo, wenye moyo wa kumtumikia Mungu, kama mke wa Ibrahim. Haleluya! Yule Ibrahim wa zamani na huyu Ibrahimu hapa ndani. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kama mke wa James, mama aliyeshuhudia Jumapili iliyopita. Si unaona anashuhudia mpaka kigelegele, mpaka anaruka madhabahuni. Wakakusanya wanawake wenye moyo wa kumtumikia Mungu, kama mama wa mzee wa kanisa, kama mama mchungaji, kama yule binti unayemuona. Wakakusanywa mpaka wakati wakafika 120. Kutoka hapo 120 wakawa wanafanya mkutano mpaka wa nje. Watu mpaka 5,000 wakalishwa mkate. Sasa swali langu kanisa, na mnijibu. Ndio masomo ya leo, unajua. Kutiana moyo. Kwa nini amewakusanya? Jumlisha na hili swali, kwa nini leo tunakusanyika hapa kanisani? Kwa nini makanisa wanakusanyika? Kusudi la Mungu ni nini? Nani atanijibu? Kwa nini Yesu aliweka huu utaratibu? Kwa nini Mungu alimwambia Musa wakusanye wana wa Israeli? Tena katikati ya mahema yao weka hema la kukutania. Na ndani ya lile hema la kukutania weka madhabahu. Na uambie wana wa Israeli wasije mikono mitupu. Kila mtu alete chochote. Kama hauna, nenda porini, tafuta njiwa, shika ndege tu kule, alafu uje nayo madhabahuni. Kwa wale maskini kabisa hawana dhahabu, hawana fedha, hawana chochote. Jana nilikuwa na wajibu watumishi wa Mungu wanaobishana juu ya kuvaa dhahabu, juu ya kuvaa fedha, juu ya kujiremba. Nilikuwa napambana kuwajibu kwenye ule mtandao wa watumishi. Haleluya.
Amen.
Nikajua fahamu za wengi ziko mbali sana. Wanafanya vitu vyote vizuri ni vya shetani. Urembo wote wanampa ibilisi. Wakati tunamuita pepo mchafu. Ndio maana akaambiwa Musa, tengeneza madhabahu ya dhahabu. Na watu wa Israeli wote waambie walete dhahabu kwenye nyumba ya Mungu. Kwa nini miungu wanaweka maashera?
Amen.
Wanaweka meza kama hii, unakuta ni dhahabu tupu. Ndio meza ya mchungaji hii, unakuta ni dude la dhahabu kilo 500. Na kilo moja sasa hivi ni milioni 300 ya dhahabu. Alafu 500 ndio meza ya mchungaji kuweka Biblia. Inatakiwa iwe hivyo. Mwambie jirani yako inatakiwa iwe hivyo. Kwa hiyo nenda kalete dhahabu kwenye nyumba ya Mungu.
Inatakiwa iwe hivyo. Amen.
Nenda kalete fedha. Kwa nini sasa Mungu amesema hayo? Watu wakusanyike, kakusanya yeye mwenyewe 12, 120, 5,000, ikawa maelfu ya mkutano. Kanisa mnijibu. Nani anainua mkono anasema, jamani, Mungu ana hili kusudi kwa sababu hii. Ndio maana Mungu akasema tukusanyike. Kwanza wakati wa kale mpaka sasa na mpaka mwisho wa dunia, lazima kukusanya watu. Lazima kukusanyika. Kwa nini? Nani anajibu jamani? Iwe ni andiko, iwe ni jibu, tupewe mic. Tuwe wasomaji wa Biblia, tuwe watafiti, tuwe wachunguzi, ndio tukue kiroho.
Amen.
Yeyote tu anaweza akanijibu. Kuna mkono kule nyuma, mpeni mic. Mpeni mic tupate jibu. Let you be attention, yani uwe makini sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa uelewa wangu, Mungu anatamani tuwe wote kwa umoja ili tutiane moyo.
Hey Yesu, makofi na vigelegele ya shangwe. Hatuna majibu mengine. Sababu ya Yesu kuwaita wale 12, wakati atakapoteswa wale wamtie moyo.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie na kutia moyo kwa jina la Yesu.
Tia moyo kwa jina la Yesu.
Mwezi huu ni wa kutiana moyo tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jirani yako jipe moyo.
Ndio. Jipe moyo.
Hebu tumtie moyo huyu kijana wa jameni. Mpeni, nampa mkono wangu kwa ajili yenu wote. Anapiga kinanda, anatuhifadhia mahela yetu na aibi. Hebu mtie moyo jirani yako, mtie moyo na huduma yake. Kwa hifadhi, mwambie jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo.
Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo.
Haleluya.
Amen.
Ukifungua kwenye Efeso mlango wa 4 mstari wa 11. Hebu tusomee chap chap. Waefeso 4:11. Haleluya. Waefeso 4:11. Anza kusoma chap chap. Maana tuna dakika chache. Na sitaki kula dakika ya kanisa.
Kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11.
Haleluya. 11.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Naye alitoa wengine kuwa mitume.
Naye akawatoa, maana amewapiki, amewachukua katikati ya watu. Kama wewe ulivyotoka kwenye familia ya kule Uchagani, kwa kutana na dada kutoka Bukoba, ana familia hawa, lakini ghafla leo mko kwenye kiti kimoja, mnaabudu pamoja.
Amen.
Mwambie jirani yako ni muujiza, ni muujiza, ni muujiza.
Ni muujiza, ni muujiza, ni muujiza.
Huyu mchungaji anayehubiri hapa ametoka sehemu anaita Nadosoito, kaenda mpaka Masaini kule, leo yuko Skanska hapa Dar es Salaam.
Amen.
Yuko na wewe. Mwambie jirani yako ni muujiza, ni muujiza, ni muujiza.
Ndio. Muujiza, ni muujiza, ni muujiza.
Tony ametoka kule Dodoma kwa Wagogo kule na mke wake na uzao wake. Leo lakini yuko hapa Yerusalemu.
Amen.
Kusudi la Mungu. Vasco umetoka wapi? Tabora. Na dada pale Nelly, umetoka wapi? Mpwapwa. Na Jose umetoka wapi? Tabora. Haleluya. Mwambie jirani yako shie.
Amen. Sie.
Kusudi la Mungu ni Jose aje anitie moyo na mimi nimtie moyo.
Amen.
Jipe moyo katika Yesu. Geukia jirani yako, mpige pige mabega, mwambie jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo.
Amen. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo.
Tumewekwa hapa kwa kutiana moyo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
James wakati aliposhikwa tulikuwa tunalia hapa tunamtia moyo mama. Hakuna kunywa sumu, hakuna kurudi nyuma, majeshi mbele.
Ndio. Amen.
Sasa anakaa na mke wake.
Amen.
Hebu sema apate kazi nzuri kwa jina la Yesu.
Apate kazi nzuri kwa jina la Yesu.
Alete unono kanisani na nyumbani kwa jina la Yesu.
Amen.
Afanikiwe kwa watoto wa kiume na wa kike kwa jina la Yesu.
Amen.
Tia moyo jirani yako, mwambie na kutia moyo kwa jina la Yesu.
Nakutia moyo kwa jina la Yesu.
Mwambie usife moyo kwa lolote.
Usife moyo kwa lolote.
Ehe, amewachukua mitume, amechukua nani na nani kwa kusudi gani?
Na wengine kuwa manabii,
Ndio, amewachukua manabii,
na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, la kuwakamilisha.
amechukua wainjilisti, amechukua wachungaji pamoja na walimu. Kusudi gani? Kuwakamilisha watakatifu. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ndio ukamilifu wangu.
Wewe ndio ukamilifu wangu.
Unajua ni kweli siwezi kuitwa mchungaji bila wewe, si ndio eh?
Amen.
Hivi ukikutana porini na kijana anatembea, ukiambiwa ni nani, si unasema tu ni kijana anakatiza pori.
Ndio.
Lakini akiwa na kondoo watatu tayari ana jina.
Ni mchungaji. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo wewe umetumwa hapa ili unitie moyo.
Amen. Ndio.
Ndio maana nafunga na kuomba kwa ajili yako ili upate moyo mkuu, usonge mbele, majaribu yatoweke, ufanikiwe, ubarikiwe.
Amen. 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 Ndio.
Wangapi wanapenda kununua viwanja Dar es Salaam? Wangapi wana imani watanunua? Hata kama unauza mboga za majani, hata kama unauza nyanya, hata kama umeajiriwa yaya, mwambie jirani yako na kutia moyo, utanunua.
Ndio. Kwa kutia moyo utanunua.
Na nimeanza hayo maombi kabisa rasmi.
Amen.
Ndio maana nikakuapisha sasa hivi nikakwambia, mwambie jirani yako mimi si maskini.
Ndio.
Nimetoka kwenye 100 naingia 1000, naingia 10,000, naingia laki, naingia milioni, milioni kadhaa, milioni.
Amen.
Nasikia nguvu za Mungu zinaanza kunipandisha, nataka kupanda juu ya hii meza.
Amen.
Na kuona unafanikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hautabaki ulivyo hivyo maisha yako.
Ndio, ndio, ndio.
Mwambie jirani yako, changes is coming, changes is coming, changes is coming. Ulizeni yule Mkenya kama nimefanikiwa hiyo Kiingereza, yule wa kule nyuma. Mwambie mabadiliko yanakuja, mabadiliko yanakuja.
Mabadiliko yanakuja, mabadiliko yanakuja.
Na wewe utabadilika katika jina la Yesu.
Amen.
Yesu, makofi na vigelegele ya shangwe.
Amen.
Ehe.
Hata kazi ya huduma itendeke.
Yes, ili kazi ya huduma. Manake tukiwa na wajane wanahudumiwa, wenye shida wanahudumiwa, wenye tabu wanatiwa moyo.
Amen.
Ndio maana Tony anatoka Singida kule ili aje kutiana moyo hapa Jerusalem. Kwa Yesu, makofi ya vigelegele ya shangwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Ehe.
Amen. Hata mwili wa Kristo ujengwe.
Mwili wa Kristo ujengwe. Unajua saa hii nikichomwa mwiba kwenye kidole hiki, mwili mzima unasimama. Macho yanaelekea kule, Mikono inaelekea kule, akili inaelekea kule, mwili mzima unashughulika mpaka msumari, mpaka mwiba utolewe kwenye kidole kimoja. Sasa hiyo ndio maana ya Mungu kutuweka pamoja kama mwili mmoja. Akiugua yeyote, akiumia yeyote, mwili mzima unasimama, unashughulika mpaka kutoa kile kidonda, mpaka kuiponya kile kidonda, mpaka kusaidia yule mtu.
Amen. Amen.
Mungu ameweka somo hili kwa ajili ya kukutia moyo. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na uwe na moyo mkuu katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa nataka tuende andiko lingine mpendwa wangu, Isaya 41:6 mpaka 14. Tuligusia kidogo Alhamisi, leo nataka tupite tena hapo kidogo ndio tuingie kwenye maombi. Nafanya kifupi kwa sababu ni somo ambalo linaendelea. Na mimi nimebakiza dakika 7 nifikie mwisho wa masaa yangu ya kusimama mbele yako. Na mimi sitaki kutumia hata hii. Nataka ubarikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Usome dakika hizo mbili niongee na watu hawa, alafu zile dakika 5 zilizobaki tuachilie upako katikati ya watoto wa Mungu. Upako wa kukutia moyo, upako wa kukufariji, upako wa kukuinua viwango vingine.
Amen. Amen. Amen.
Usiogope. Mahali uliposimama, mahali ulipokaa, sauti unaisikia ukiwa chini ya sauti hii ni mkono wa Mungu wa kukuinua kwenda level nyingine.
Amen.
Nisaidie kusema kwa sauti amen.
Amen.
Sijasikia sauti yako.
Amen.
Sijasikia sauti ya Yerusalemu.
Amen.
Ni nguvu ya Mungu ya kukuinua uingie kwenye level nyingine.
Ndio.
Mbona sijasikia sauti ya Yerusalemu? Ni roho wa Mungu wa kukuinua uingie viwango vingine.
Amen. Amen.
Kiwango cha nyanya kwenda kiwango cha mboga.
Amen.
Kiwango cha mboga kwenda viwango vya vyombo. Kutoka kwenye viwango vya vyombo kwenda kwenye viwango vya magari.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, wewe inawezekana ndugu.
Wewe unawezekana. Kitabu cha Isaya mlango wa 41 mstari wa 6 hadi wa 11.
41. Anza 6 twende taratibu.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakasaidiana kila mtu na mwenzake.
Mwambie jirani yako ni saa ya kusaidiana mimi na wewe.
Isaya kusaidiana mimi na wewe.
Wakasaidiana kila mtu na jirani yake.
Kila mtu akamwambia ndugu yake,
Kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu.
uwe na moyo mkuu,
Geukia jirani yako mwambie uwe na moyo mkuu.
uwe na moyo mkuu, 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 uwe na moyo mkuu.
Hata majanga yakija, hata shida ikija, hata tabu ikija, hata msiba ukija, kutokufanikiwa, hasara kazini, wakati wa madeni, wakati wa majaribu, wakati wa ugonjwa, mwambie kwa sauti, uwe na moyo mkuu. Haleluya.
Amen. Mstari wa 7, seremala akamtia moyo mfua dhahabu,
Nani seremala hapa ndani jamani? Inua mkono. Seremala akamtia nani?
mfua dhahabu.
Mfua dhahabu. Mimi ni mfua dhahabu. Haleluya.
Amen.
Napenda dhahabu. Haleluya, napenda madini.
Amen.
Sasa seremala Bwana akamtia moyo Bwana. Akamwambiaje?
Akamuhimiza seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo.
Seremala akamtia moyo. Sasa kabla ya kusaga mawe na kutengeneza dhahabu, huwa tunapiga kwa baruti, miamba inapanda. Miamba inatoka mabonge mabonge hivi. Sasa lazima uyalainishe. Kwa hiyo huyu mtu wakati anatiwa moyo mfua dhahabu ambaye anapeleka kwenye gesi na kuyeyusha ile dhahabu itoke dhahabu safi. Dhahabu inachomwa kwanza kwa moto, inakuwa rough dhahabu, rough gold. Alafu baadaye inaletwa kwenye gesi na yeyuka inakuwa kama uji, baadaye inakuwa kama chuma, ndio inaitwa dhahabu safi. Sasa kabla ya kufikia huko kuna mlainishaji anayelainisha chuma juu ya fuawe na anayelainisha mawe ili yasagwe, yaoshwe, yakamatishwe, itokee dhahabu. Wote wakatiana moyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mgeukie jirani yako mwambie unafanya kazi gani?
Unafanya kazi gani?
Kama ni seremala au sio seremala, mwambie hiyo kazi unayofanya sasa. Muulize jirani yako, mbona mnyie hamjaulizana? Haya, mgeukie sasa, mtie moyo. Mwambie na hiyo kazi yako wewe ni moyo mkuu. Haleluya.
Amen.
Uwe na moyo mkuu pale pale unapofanya kazi yako. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hata kama ni muuza kibanda, ni muuza duka, ni muuza hoteli, mwambie jirani yako uwe na moyo mkuu.
Uwe na moyo mkuu.
Ehe.
Akamuhimiza yule apigaye fuawe.
Akamuhimiza huyu ambaye analeta lichuma lile la fuawe ambalo lina chuma ikiingizwa kwenye moto inapata inakuwa nyekundu, inaletwa pale, alafu unagonga na chuma nyingine juu ya lile chuma linaitwa fuawe, alafu linatwangwa, ile chuma inalainika, inanyoka kwa mtindo unaotaka. Ukitaka mabaka, mabapa, mabapa, ukitaka iwe na rungu namna hii, ukitaka utakavyotaka. Akamtia moyo aendelee na fuawe yake. Ehe.
Akisifu kazi ya kuunga akisema ni kazi njema.
Akisifu kazi ya mtu huyu ya kwamba ni kazi njema. Mwambie jirani yako kazi yako ni njema katika jina la Yesu.
Kazi yako ni njema katika jina la Yesu.
Na katika hii utabarikiwa.
Amen.
Katika hii utafanikiwa.
Amen.
Katika jina la Yesu ufanikiwe.
Amen.
Ehe.
Naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
Naye akaikaza kwa alivyotiwa tu moyo, akaendelea kuikaza isitikisike.
Mstari wa 8.
8.
Nawe Israeli mtumishi wangu.
Sasa nataka utoe Israel uweke jina lako. Haleluya.
Amen. Nawe Zakayo mtumishi wangu.
Ehe, nataka tuseme hayo maneno, hiyo sentence hapo kidogo. Ehe, na nani tena?
Nawe Zakayo mtumishi wangu.
Ehe.
Yakobo niliyekuchagua.
Sasa hapo unaweka jina lako na jina la baba yako. Mimi naitwa Isaac Liza. Zakayo akisoma tu, yeye akisema Zakayo Rafael, si ndio? Nawe Zakayo mtumishi wangu, Rafael niliyekuchagua, si ndio? Na mimi hapa nasema Isaac mtumishi wangu, Liza niliyekuchagua.
Amen. Amen.
Yaani kila mtu ataje jina lake. Unajua si rahisi ukute mtu anataja jina lake. Wewe Jose, lini umetaja jina lako? Lakini ni muhimu. Wewe ni nabii wa maisha yako mwenyewe. Upako wowote unaopokea kutoka kwa mtumishi yeyote wa Mungu, awe nabii, awe mtume, hakuna upako unaopita upako wa kinywa chako mwenyewe. Ukikuta mtu hajafanikiwa ni kwa sababu hataki kujitabiria mafanikio.
Amen.
Lakini Yerusalemu lazima ujitabirie mafanikio katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Sema Isaac mtumishi wangu.
Zakayo mtumishi wangu.
Taja jina lako, jina lako. Mbona nasikia wengine huko Isaac? Wewe ni Isaac kweli? Wewe ni Isaac kweli? Eti wewe ni Isaac. Sasa mbona unasema Isaac? Wewe ni nani? Sasa unasema Annabel mtumishi wangu, Michael niliyekuchagua. Maana si unaitwa Annabel Michael, si ndio eh? Si ndio jamani, kanisa tuko pamoja.
Amen.
Unajua saa ya unabii ni saa ya unabii. Na lazima uingie kwa kumaanisha.
Amen. Amen.
Bla bla za dini tumetupa nje.
Ndio.
Tumesimama kama watumishi wa Injili.
Amen.
Hata kama tuko chini ya watumwa wa Injili, lakini kwa mkono huo huo uliomuinua Paulo, na wewe unainuliwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Kwa mkono huo huo uliomuinua Petro, na wewe unainuliwa kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio.
Kwa mkono huo huo uliomuinua Elia akapaa hewani, huo huo mkono unakuinua katika jina la Yesu.
Amen. Ndio. Amen.
Kwa mkono huo huo uliofanya upako wa mifupa ya Elisha ikafufua mtu, kwa upako huo huo unapakwa mafuta mabichi na unapaa kama Elia.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Anza kusoma kwa sauti na sisi tunafuata kwa nyuma.
Nawe Zakayo mtumishi wangu,
Nawe Isaac mtumishi wangu,
Rafael niliyekuchagua,
Liza niliyekuchagua,
mzao wa Ibrahim
uzao wa Ibrahim, rafiki wa Mungu.
rafiki yangu.
Ni baraka, ni baraka, ni neema, ni neema. Mungu amekuchagua kutoka kwenye tumbo la mama yako, amekuambatanisha na nyota yako, amekuambatanisha na kipawa chako. Hiyo kazi unayoifanya uwe na moyo mkuu. Usikubali mtu akuvunje moyo, usikubali mtu akushushe, usikubali mtu akuzomee, usikubali akuvunje moyo. Uwe na moyo mkuu mpaka utakapokamilisha, mpaka utakaposonga mbele. Rafiki yetu Tony angevunjika, asingekutana na baraka zake mbele. Pamoja na kwamba ni kazi ambayo wengine wangeidharau, wengine wangeiacha, lakini kang'ang'ana, kawa na moyo mkuu. Sasa tunaona hatua yake, na wewe ni wapili wake. Hatua zako zitafanikiwa, kazi yako itafanikiwa. Inua mikono yako miwili juu. Rasakatalaba. Nifanane nawe Yesu,
Bwana
Roho zozote zinazotafuta maisha haya, mizimu yoyote ile inayotafuta maisha ya binti huyu, popote zilipo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, popote zilipo, popote zilipo, yai karabasheketelebe, tamka, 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 tamka kwa jina la Yesu, tamka popote zilipo.
ufanye kama nifinyange, nifinyange,
Nasema tamka, nasema tamka popote zilipo, zinazotafuta maisha haya, zinazofuata maisha haya, kwa jina la Yesu nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu.
Bwana nifinyange, nifanye
Rasatarabo, waanze kufanya mashambulizi ndani ya mwili huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote walipo, popote walipo, maadui wa binti huyu, maadui wa maisha yake, maadui wa roho yake, maadui popote zilipo, mizimu ya aina yeyote inayotuma usiku kuja kutafuta maisha haya, na wakabili kwa miale ya moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia. Acha roho yake, acha maisha yake, acha nyota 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 yake, fire, acha nyota yake, acha nyota yake, acha nyota yake, acha nyota yake, popote ilipo, popote ilipo, rudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natuma mwali wa moto, natuma mwali wa moto, natuma mwali wa moto, natuma mwali wa moto, wafanya mashambulizi juu ya maisha haya kwa jina la Yesu. Vifungo vya aina yoyote, vifungo vya aina yoyote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Afunguliwe, awe huru kuanzia sasa, awe huru kuanzia sasa, awe huru katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu,
Rasakatalaba
sina baba mwingine.
ritesetelebe
Mungu wangu, Mungu wangu, sina
sapalamayandabosaya ritosetelebe. Yeyote anayekuja kutafuta maisha haya, kuharibu maisha haya, kutesa maisha haya, fire in the name of Jesus, fire in the name of Jesus. Naita moto, naita moto, naita moto, namfungua, namweka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Adui wa binti huyu, adui wa maisha yake, wachawi mahali popote mlipo, na walipua, na walipua kwa jina la Yesu, naweka huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu, uwe huru kwa jina la Yesu. Tembea katika afya.
sina Mungu mwingi, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, sina baba mwingine. Mungu wangu, Mungu wangu, sina Mungu mwingine. Unastahili kuabudiwa, unastahili
Yes, nastahili kuabudiwa Yesu. Dakika hii chache, funika macho yako usiniangalie.
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Vuta kile ambacho kinakutesa, vuta kile kinachokusumbua, ikabidhi kwa Mungu wakati unamwabudu Mungu, wakati unamwambia unastahili kuabudiwa, vuta hicho hicho, kamilisha kwa Mungu.
stahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu,
Dakika hii ya maombi, Yesu akakabiliane nayo, Yesu akakabiliane nayo kwa jina la Yesu.
stahili,
Unastahili
unastahili Bwana,
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba,
kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili nani?
unastahili, haleluya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, adui unayetafuta nyota ya mtoto huyu, nakuja kwa Kama mwali wa moto, maana imeandikwa kwa Waebrania 1:7, anawatuma malaika kama pepo na watumishi wa Mungu kama mwali wa moto, kama mwali wa moto, kama mwali wa moto, kama mwali wa moto. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili,
Hallelujah.
kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu,
unastahili
Kwa jina la Yesu Kristo,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
roho zozote zilizokabiliana na maisha haya, kwa jina la Yesu Kristo, popote zilipo, popote zilipo, popote zilipo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
unastahili kupewa sifa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Bwana,
popote zilipo, roho za ambao na maisha haya, fire in the name of Jesus. Nawasha moto kutoka utosini mpaka uwaya mguu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nawasha moto kwenye utosi, kwenye utosi mpaka uwaya mguu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Funguka, achia maisha haya, achia roho yake, achia moyo wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Adui wa msalaba ukapigwe kwa jina la Yesu, ukapigwe.
wewe ni sehemu ya maisha yangu, wewe ni kicheko na tabasamu langu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Kila kamba ya maisha haya zifunguke, wamwachie kwa jina la Yesu. Kamba za mauti, kamba za kuzimu, kamba za laana, kila kinachokwamisha faida yake, baraka zake, achie, achie kwa jina la Yesu Kristo.
wewe tegemeza yangu, kwenye mikono yako ninabaki salama.
Kuanzia sasa maisha haya yamefanikiwa na yamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Bwana,
Fire in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Toka utosi hata uwaya wa mguu, toka utosi hata uwaya wa mguu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
Afunguliwe, awekwe huru kwa jina la Yesu, awekwe huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nawasha moto, tembea juu ya maelfu ya milima, juu ya milima elfu na mbawa za moto, ndivyo ninavyotembea juu ya vinara vya moto, nikitangaza mafanikio yangu, nikitangaza baraka zangu, nikitangaza uweza wa Mungu na mafanikio ya Mungu katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Nimetembea juu ya maelfu ya milima, juu ya milima elfu na mbawa za moto, ndivyo ninavyotembea juu ya vinara vya moto, nikitangaza mafanikio yangu, nikitangaza baraka zangu, nikitangaza uwezo wa Mungu na mafanikio ya Mungu katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Natembea kwenye faida, natembea kwenye baraka na kwenye mafanikio yangu na maisha yote.
Natembea kwenye faida, natembea kwenye baraka na kwenye mafanikio yangu na maisha yote.
Nimeitwa aliyebarikiwa, ni mtoto wa Mungu mwenyewe, kuhani wa kifalme, mtoto wa mfalme, katika jina la Yesu.
Nimeitwa aliyebarikiwa, ni mtoto wa Mungu mwenyewe, kuhani wa kifalme, mtoto wa mfalme, katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa sababu ya kanisa lako na watoto wako. Achilia baraka juu yao wanapoenda mwisho wa ibada hii, wote wabarikiwe. Neema ya Mungu iwe juu yao, wafanikiwe katika njia zao, wafanikiwe katika mipango yao, wafanikiwe katika malengo yao, wafanikiwe katika makusudi yao. Wasaidie kwa jina la Yesu. Uliowafariji endelea kuwafariji, uliowabariki endelea kuwabariki, milango ifunguke mbele yao, kila mmoja akafanikiwe. Kazi ya wenye kazi, wenye ndoto ya kampuni, Mungu wasimamishe, milango ifunguke kwao katika jina la Yesu. Baba, asante maana umetenda katika jina la Yesu. Nimeona kama kuna magari fulani yenye tear gas kama ya mapolisi zinapenya kwenye mitaa. Sijajua ni nini, sijui kwenye uchaguzi ujao, sijui kwenye nini, mimi sijui, lakini naona hayo magari yanasambaa mtaani yenye tear gas. Sasa kama mnavyoona katika taifa letu tunapita katika wakati kama mgumu vile, watu wanatekwa, wanapotea na hawajulikani walipo. Sasa Tuliombee jeshi letu na taifa letu. Inua mikono yote miwili. Maana ya magari yakija nyumbani kwako karibu na wewe na watoto wako, hata kazi hautafanya tena, amani hautakuwa nayo. Taifa hili ni taifa la amani tokea mwanzo, na waasisi wameishikilia amani hii. Tumwombe Mungu lisiwe ni taifa la fujo, lisiwe ni taifa la vurugu, lisiwe ni taifa la utekaji, lisiwe ni taifa la mauaji. Damu ya ndugu zetu isiendelee kumwagika popote katika nchi hii. Inua mikono yako juu, tumlilie Mungu kwa maneno machache. Tuseme: Baba, kwa jina la Yesu, tumesimama kama taifa na kama watumishi wako. Unasikia maombi yetu, maombi ya Yerusalemu, taifa la Tanzania, watoto wa Tanzania, wazazi wa Tanzania, viongozi wa Tanzania, jeshi la Tanzania, polisi wa Tanzania, katika jina la Yesu, jeshi la Tanzania tunaliinua mbele zako, mbele za uso wako, katika jina la Yesu.
Viongozi wa Tanzania, jeshi la Tanzania, polisi wa Tanzania, katika jina la Yesu, jeshi la Tanzania, tunaliinua mbele zako, mbele za uso wako, katika jina la Yesu.
Magari yote yenye tear gas isilenge raia.
Magari yote yenye tear gas isilenge raia.
Kama ni kwenye ulimwengu wa roho, iwe juu ya mashetani, iwe juu ya mapepo, iwe juu ya wachawi na waganga wa kienyeji, kwa jina la Yesu tunanena amani, tunasema amani, tunaomba amani katika taifa letu, kwa jina la Yesu.
Kama ni kwenye ulimwengu wa roho, iwe juu ya mashetani, iwe juu ya mapepo, iwe juu ya wachawi na waganga wa kienyeji, kwa jina la Yesu tunanena amani, tunasema amani, tunaomba amani katika taifa letu, katika jina la Yesu.
Amani Tanzania, amani Tanzania, amani kwa baba na mama, amani kwa viongozi, amani kwa vyama vya siasa, amani polisi, amani na jeshi, amani nyumbani, amani kwenye uchaguzi, kwa jina la Yesu.
Amani Tanzania, amani Tanzania, amani kwa baba na mama, amani kwa viongozi, amani kwa vyama vya siasa, amani polisi, amani na jeshi, amani nyumbani, amani kwenye uchaguzi, kwa jina la Yesu.
Ee Yesu mtakatifu, tunaiombea uchaguzi wa taifa letu, uwe uchaguzi wa uhuru tena na amani, katika jina la Yesu.
Ee Yesu mtakatifu, tunaombea uchaguzi wa taifa letu, uwe uchaguzi wa uhuru na tena na amani, katika jina la Yesu.
Kamati ya uchaguzi, kamati ya utendaji, serikali ya Tanzania, polisi ya Tanzania, jeshi la Tanzania, mahakama ya Tanzania, tunaileta kwako Baba, ibariki.
Kamati ya uchaguzi, kamati ya uchaguzi, serikali ya Tanzania, polisi ya Tanzania, jeshi la Tanzania, mahakama ya Tanzania, tunaileta kwako Bwana, tunaomba ibariki, tunaomba Roho wako atawale Tanzania, aongoze Tanzania kwenye maeneo la amani, watoto wetu na wajukuu wetu, watoto wetu na wajukuu zetu wawe chini ya roho ya amani, katika jina la Yesu.
Tunaomba Roho wako atawale Tanzania, aongoze Tanzania kwenye eneo la amani. Watoto wetu na watoto wetu, watoto wetu na wajukuu zetu wawe chini ya roho wa amani katika jina la Yesu. Tunawaepusha magari ya tear gas kwa jina la Yesu.
Tunawaepusha magari ya tear gas katika jina la Yesu.
Tunasimamisha operation ya aina yeyote inayolenga kuondoa amani katika taifa letu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunasimamisha operation ya aina yoyote inayolenga kuondoa amani katika taifa letu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya mashetani wanaopenda kumwaga damu tunawakamata kwa jina la Yesu, tunawafunga kwa jina la Yesu.
Roho ya mashetani wanaopenda kumwaga damu tunawakamatisha kwa jina la Yesu, tunawafunga kwa jina la Yesu.
Taifa la Tanzania likae katika amani, likae katika uhuru, likae katika upendo, tuingie kwenye mafanikio, tuingie kwenye baraka katika jina la Yesu.
Taifa la Tanzania katika amani, ikae katika uhuru, ikae katika upendo, katika mafanikio, tuingie katika baraka, katika jina la Yesu.
Kila mtu amshukuru Mungu na ajiweke mbele za Mungu.
Rudishe sifa na adhamu Adonai, pokea sifa na utukufu Yesu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya taifa
Tunalinda taifa